Si kitu kwa wanayanga hapa makao makuu ya klabu, kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, mvua ikiendelea kunyesha ikiwa ni mapumziko, lakini wanayanga wamenyanyua viti kujikinga na mvua, huku wakitaka kuendelea kutizama mbungi. Unaweza kuona ni kwa namna gani ambavyo historia inakwenda kutengenezwa leo hapa katika makao makuu ya klabu. Timu iko Algeria, lakini hapa Jangwani ni kama Algeria tu, hakuna chochote ambacho kitawazuia wananchi ama wanayanga kutizama mbungi ya mkondo wa pili fainali kombe la shirikisho Afrika, USM Alger na Yanga Sports Club. Na mpaka sasa Yanga Sports Club wanaongoza kwa goli 1-0. Mambo ni mazuri kwelikweli. Kila mmoja anaomba sana Yanga aweze kufanya vizuri na hatimaye waje na kombe Tanzania. Historia itaandikwa kwa kila mmoja ambaye atashuhudia fainali ya siku hii ya leo. Naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Simba wa Bahari, Silent Ocean, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla. K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Wadhamini wakuu wa ligi kuu ya soka Tanzania bara NBC wanakuambia shinda mechi zako ukiwa na NBC, na unachotakiwa kufanya ni kutembelea tawi lolote la NBC lililopo karibu nawe ili uweze kutimiza malengo yako. Wananchi wanakuambia ni kivumbi na jasho ndicho ambacho kinawakuta leo Waarabu USM Alger kule kwao Algeria. Dakika 45 za kwanza wanaongozwa kwa goli 1-0. Mvua ilikuwa hapa na pale, lakini mwisho wa siku hali imetulia. Watu wanasubiri kipindi cha pili ili kwende kuona nani atakuwa ni mbabe siku hii ya leo kwenye fainali mkondo wa pili kombe la shirikisho Afrika, USM Alger akimkaribisha Yanga Sports Club. Na sisi Mpenja TV tupo makao makuu hapa ya klabu ya Yanga Jangwani kuweza kuletea mambo mpango mzima big screen. Wananchi wamekusanyika hapa kuweza kutizama mbungi kwa pamoja.
Ili ufanikiwe kwenye mahusiano yako inabidi uwe na stamina.
Manula, stamina nayo, lakini bado nimepigwa kibuti.
Kaka, sio stamina hiyo, nazungumzia mkwanja.
Kushambulia malengo ya kifamilia kwa umakini ndio ulinzi tosha.
Mayele, mambo ya kushambulia si mambo ya mipira au?
Hapana, unaposhambulia maana yake ni ile spidi ya kutimiza malengo yako.
Hapo nimekusoma.
Mikakati kama mikakati ndiyo nguzo.
Ngoja kwanza, unazungumzia ile mikakati inaonekana na Viingereza vingi?
Siyo hiyo, ni ile mipango unayokuwa nayo hatua kwa hatua kukuwezesha kutoboa.
Mambo yanajipa ukiwa na timu ya watu sahihi.
Timu kama hizi za kabumbu?
Kitu kama hicho, lakini hapa nazungumzia timu ya wabobezi kwenye masuala ya kifedha wanaoweza kukuongoza kutimiza malengo yako.
Ah.
Mambo yanakwenda.
Jiunge na timu ya ushindi, benki ya NBC, ushinde mechi zako.
NBC, shinda mechi zako.
NBC, daima karibu nawe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow.